Niko na mambo matatu. Tito, tulia kidogo, tunaongea. Niko na mambo matatu. Jambo la kwanza, mimi kama Nuru Okanga, mtetezi wa wananchi, mtetezi wa walala hoi. Juzi tulikuwa hapa, tukawa hapa na mada ingine ambayo ilinichanganya kidogo, na mimi nikasema sitaongea, nitaingia kwa nyumba nikuwe na evidence, nikiongea nijue naongea kuhusu nini. Kweli nilienda kwa nyumba, nikaingia kwa social media, nikakutana na video ya kwanza ya yule kijana wa jana niliongelea wa Mombasa, akilia sana, akasema alitekwa nyara na vijana wengine walikuja hapo kwa ploti wakajifanya ni maaskari wa kaunti, wakamshika kwa sababu mahali walikuwa wamemwambia wanampeleka yeye anajua si mahali pabaya. Wananchi wakakubali yeye, wakamchukua akaenda, wakaanza kumzungusha, wakamzungusha kutoka asubuhi mpaka jioni. Kijana akasema mwenyewe na mdomo yake, sio mimi. Mimi nilitoa maneno kwa huyo kijana kwa sababu sikuwa nimeongea. Kijana akasema ya kwamba walimzungusha mpaka saa 3 ya usiku, hajakunywa chai, hajakula lanji, hajakunywa kitu yoyote. Akapelekwa mahali akavalishwa gunia kwa uso, gunia kwa uso, mahali panaitwa Miritini, Miritini. Akavalishwa gunia, wakaanza kumwambia wewe uko na mdomo sana, wewe unasumbua gavana, wewe unatusi gavana, tutakufanyia kitu yenye hautaiongea kwa gavana tena, unafanya gavana halali. Jamaa akasema jamani, kama nimekosa si mnipeleke kotini ama mnipeleke polisi. Wakamwambia tutakufanyia ile kitu ambayo ukitoka hapa hautaiongea kwa gavana tena. Wakamzingira hiyo usiku, wanaume wanne wakampiga maji, wakamkula nyuma Sodoma na Gomora. Jamaa akajikojolea mwenyewe, ndiye anasema ni uchungu. Mimi nilisikia uchungu sana, na sisi kama vijana lazima tusimame kwa stand. Kesho utafanyiwa hivyo, kesho utafanyiwa hivyo. Mtu mwanaume mzima ambaye ako na familia amekulwa nyuma mpaka amekojoa. Saa hii huyo kijana hata akitaka kunyamba hawezi shika mkomafu, inatoka direct. Mkojo ikikuja hawezi shika, inatoka direct. Breki zake zimeharibika. Ndio jana mimi niliongea hapa kwa bunge, mimi kama mtetezi wa Wakenya, mimi kama mtetezi wa vijana siogopi. Nimeona vijana kutoka Mombasa leo wananipigia simu, wananiambia tutakukujia. My friend, mimi naitwa Nuru Okanga na mimi ni Mluya original.
Wanataka Okanga.
Ile chakula mimi nakulanga, matako yangu haiwezi funguka, haiwezi, hata upake ng'ombe haiwezi enda.
Wanapaka salad.
Mimi nataka nionye hao vijana juu wameniambia, gavana amewaambia huyu kijana wa Nairobi mchungane na yeye, kujeni, kujeni.
Wakuje Jakarta.
Kama nyinyi ni wanaume, kujeni Jacaranda hapa hapa.
Wakuje. Kujeni hapa tu.
Kama uko na makende mbili, kuja Jacaranda. Kama gavana amefanya makosa, semeni amefanya makosa, na lazima gavana aambiwe amefanya makosa. Ukiona mimi Nuru Okanga naongea, naongea nikiwa na uchungu. Si jambo la kawaida kukula mwanaume nyuma mpaka ajikojolee, alafu wewe unachukua simu yako unanipigia ati unanitisha ati gavana ametoa oda tu mnikujie. You are stupid.
Tusi yeye. Tusi yeye.
Gavana wa Mombasa, useless. Mimi sikubembelezi.
Idiot.
Kama unanilisha hiyo chakula wacha, sitaki chakula yako, but ukweli mimi nitakwambia ukweli. Hauwezi anza kuthreaten vijana ati unafanya hivyo ndio uharibu Mombasa, vijana wakuogope. Mimi am not fearing you, sikuogopi. Hakuna mtu ananilisha, hakuna gavana siku moja wa Mombasa amesimamia nyumba yangu.
Mimi nakwambia ukweli, hata kama uko Azimio, hiyo ni chama, but makosa ni makosa. Kama ulituma hao vijana, na mimi nataka niambie DCI na wale ambao mashirika imesimamia kutetea haki za wanadamu ama haki za Wakenya, gavana asomaniwe kwa ofisi, aitwe Senate, aulizwe maswali, kwa nini huyu kijana alipigwa maji? Kijana amesema after kupigwa maji, gavana alipiga simu akatuma 10,000 ya lunch ya sapa mtu, kwa sababu amefanya kazi ya kunyorosha mwingine kwa matako.
Kasim
Gavana anafurahia ukikulwa kwa matako.
tumia energy.
Gavana mzima wa Mombasa.
Hiyo ni vitu wanafanyia wasichana huko.
Unaona, mimi kama Nuru Okanga nataka niambie watu wa Mombasa, nataka niambie watu wa Mombasa, inaanzanga hivyo, unakuta hiyo spirit imesambaa, wanaume wanaanza kulala nyuma kwa nyumba, wanawake wa Mombasa wataoleka. Huwezi kuwa mtu normal kama wewe governor, mtu amekuongelesha vibaya, shika mtu venye Ruto ananishikanga, tukutane kotini. Kotini it is the best, sheria ichukua mkondo wake. Lakini ukinunua vijana kukula kijana mwingine nyuma, huyo kijana already haezi zaa. Na sisi kama vijana wa Kenya tumenyamaza, hatutusiongee kwa sababu Abdul Somar ni governor. For which purpose? Wewe ni governor na nyumba yako na Mombasa, na ukifanya makosa kubali ni makosa. Tuma hao vijana umesema nikujie, mimi am ready, niko ready kupambana na nyinyi. Kama uongozi ya Mombasa itakuwa hivyo, niko tayari kukabiliana na nyinyi. Mimi nakula nduma, nakula viazi, nakula ugali ya wimbi na mapera.
Na mapera. Ukulange avocado.
Mimi sikula avocado, itaingia aje? Namba 2, nimeona maandamano Mombasa.
Okanga.
Gavana wa Mombasa amepanga maandamano, ati huyu mama anaitwa Zamzam ati anatembeanga na bwana yake. Kwani mimi nauliza, Ruto ni mara ngapi ametembea na Rachel? Gachagua ni mara ngapi ametembea na Dorcas? Kama wewe ni kiongozi, lazima upende familia yako.
Kama alioa sura mbaya yeye.
Wewe kama ulioa bibi yako ni sura mbaya, weka kwa nyumba, usitoe nje. Zamzam, tembea na huyo bwana yako. Mkitaka kukulana kwa gari, kulanieni huko.
Hiyo ni right yako.
Hiyo ni right yao.
Haki yako.
Kutembea na bibi yako, mimi nikiwa MCA nitembee na bibi yangu, shida iko wapi?
Ni haki yake. Ni haki yake.
Ni haki ya Zamzam kutembea na bwana yake. Kiu ikikushinda kwa gari, kulaneni hapo kwa gari, ndio mwanze safari. Mko na halali ya ndoa, mko na certificate. Kwa nini gavana anapanga maandamano? Ama juu Zamzam aliongea maneno ya huyu kijana amekuliwa nyuma. Kama unataka huyo mama, tokeza waziwazi useme mimi kama Abdul Somar nataka kuonja huyu mama.
Anataka sana.
Huyo mama kama ni sura ako nayo, kama ni mataka ako nayo, kama ni kifua iko, na hata kama ni mbele imefura,
Nyuma pia. Na akitingiza.
na hata akitingiza inaeleweka, anaweza tingiza. Ni nini kama ninamsumbua? Na huyu mama gavana ameanza kumwandamani akili kwa sababu huyu mama anataka gavana ya Mombasa. Ali Hassan njoo wewe ndio kusema Mombasa. Toa huyo mtu hapo. Huyo hata jina yake ni ngumu. Abdul Somar. Ali Hassan njoo. Ali Hassan njoo. Unatembeanga na huyu mama Zamzam. Na Zamzam ni mchapakazi. Toa hiyo takataka hapo yenye inanunua gunsu kukula watu kwa matako. Wasichana wako Mombasa wengi wanapanga laini.
Wana wako
Sununulia magunsu wako wanawake wanapanga laini Mombasa, wajienjoy.
ama wakuje na
Enda pale kwa street ya Mombasa, wale wasichana wanapanga laini. Casablanca, pale Casablanca malaya imejaa.
Okanga, unajua Mombasa.
Enda na hiyo gundi.
Okanga, unajua Mombasa.
Si mimi nimeenda Mombasa najua.
Casablanca.
Malaya moja Mombasa ni 1000. Enda na hizo gunzi zako 20 zile zinakungojaga na 20,000 fungia kwa malaya kwa nyumba, zikulane mpaka zichoke. Kama na wewe na watu wa Mombasa, iwe mara ya mwisho nyinyi makateli. Mimi si mtu wa kutishwa my friend, niliongea na bado naongea na ninaambia Zamzam, usitishwe na huyo mwanaume.
Huyu mwanaume atafanya anaharibia Waarabu sifa. Hiyo ni kuharibia Waarabu, kwa sababu Abdul Somar anakaa Mwarabu,
Na si ni Mwarabu ametoka Yemen.
ni Mwarabu.
Ametoka Yemen.
Wewe uko na evidence?
Alikuja tu hapa. Ni Mwarabu.
So mimi nataka niambie, tusiweke Waarabu kwa hii maneno, tusiweke Waislamu kwa hii maneno. Na Waislamu, naomba maimamu wa Mombasa mjitokeze mkashifu hii kitendo. Mapasta wote wakina Ezekiel Ng'ang'a, Kanyari na wengine wote hii Kenya, Manyuru, Maji Mazuri, mjitokeze mkashifu hiyo kitendo ya watu kukulana nyuma kwa nyuma.
Maji mazuri. Asante.
Mwisho, let me finish this.
Kanga sabaya.
Mwisho ndio nikaribishe my deputy Omosh 1 hour in 2052, kwa sababu nitakuwa rais wa hii Kenya na yeye atakuwa deputy wangu. Nataka nipashe message kwa Zamzam ya kwamba wewe mama Zamzam, tumeona uongozi yako kule Mombasa, na tumeona kando na uongozi wako, wewe ni mtu ambaye unakuanga neutral. Ukiamua umeamua, umesimama na ODM na baba Raila Amolo Odinga for long. Gavana Ali Hassan Joho, wewe ndio simba ya Mombasa, na huyu mama mnatembeanga na yeye bako kwa bako, na ameamua anataka gavana ya Mombasa. Hauna budi Mr. Sultan ni CS. Sultan Ali Hassan Joho ni CS. CS wa mining Sultan ambaye ako na 2 billion point 100 million 50,000.
Sultan.
Wewe ndio kingpin wa Mombasa na wewe ndio utaamua gavana ambaye anakuja. Mwisho kabisa, songa songa nimalize, kwa sababu tumeanza bunge late na tunamaliza late. Mimi nataka niongee kama kijana sasa ambaye nimeona mbele na ambaye niko na future ya kusimama. Mimi nasimama kule nyumbani Kholera Ward, na nyinyi wabunge ya Jacaranda pamoja na Omosh, mimi nataka mnisaidie siku ya kampeni ili ijulikane bunge la mwananchi limetoa MCA kutoka Jacaranda.
Orera Ward. Takuja hapo.
Msinione venye niko, nataka niongee hii maneno. Huyu nayo mmoja anasimama senator kule Siaya. Mungu akubariki.
Atamenyana Oria.
Unaenda kumenyana na Oria. Mungu akubariki sana venye atanibariki. Ukipata na mimi nimepata, bunge itapanuka. Nataka niseme mambo ya Ojienda pale Kisumu.
Tom.
Ojienda, Tom Ojienda,
Ojienda, uendelee.
Ojienda, Tom Ojienda, senator wa Kisumu. Watu wanasema ya kwamba ati wao walikuwa na mkashifu ati ameingia UDA. Mkamkashifu, mkamkashifu, baba akafata. Mbona mkashifu baba? Ojienda anataka governor ya pale Kisumu. Na ukiangalia Anyang' Nyong'o anamaliza tamu yake, na kando na tamu Anyang' Nyong'o hata kushuka kwa gari anachukua lisali moja.
Hapo achana naye.
Bwana, let me speak.
Sema bwana, sema.
When I'm finished to speak, you can come and speak. Me right now I'm speaking.
Sema.
Nasema hivi, wewe bwana, kama tunaongeanga kwa Ruto, huyu asi Anyang' Nyong'o. Huyu si Anyang' Nyong'o. Juu amepewa kiti ashikilie ya ODM. Mimi nasema
Nyang' Nyong'o ni mgonjwa.
hivi, Anyang' Nyong'o amechoka na anaenda nyumbani, damu yake imeisha. Kando na kushikilia ODM venye amepewa, ashikilie kwa miezi 6. Anyang' Nyong'o miaka yake imeisha. Tuna bwana wewe, funga mdomo wewe, funga mdomo.
Nyong'o wachana naye bwana. Nyong'o amefanya nini?
Nyang'o, kwani hatutaongea kwa sababu ya Nyong'o?
Wewe ni party leader wetu bwana. Haya.
Mimi wacha nimalize. Wewe nyamaza bwana, wewe nyamaza. Nasema hivi wewe,
Nyong'o amefanya nini? Hapana, asiongee juu ya Nyong'o hapa bwana.
nasema hivi, hata kama Nyong'o tutaongea, kama Ruto tunaongeanga, Anyang' Nyong'o ni nini?
Umemewa pesa Bwana, wacha na Nyong'o bwana.
Unigonge, unigonge.
Huyo ni party leader wetu bwana.
Party leader ya nani?
Nyong'o amefanya nini?
Party leader ni wa nani? Wewe unajua party leader ya ODM wewe?
Wewe bwana. Nyong'o amefanya nini?
Wewe nyamaza, pumbavu wewe.
Usiharibu jina ya Nyong'o hapa.
Anyang' Nyong'o ni mzee, aende nyumbani.
Aende nyumbani tena.
Anyang' Nyong'o ni mzee, aende nyumbani.
Hapa nyumbani.
ODM tunataka vijana, hatutaki wazee. Raila Odinga ungeandi hiyo kiti kwa kijana.
Nyong'o ni wetu bwana.
Babu Owino amekufa na ODM. Sisi kama vijana lazima tuongee mambo ya vijana. Tukianza kuabudu wazee tutakufa maskini.
Hiyo ni yako.
Wewe unapiga mambo ya Anyang' Nyong'o ati tusiongee kwa Anyang' Nyong'o na unaanza kulala njaa.
Wewe njaa.
Anyang' Nyong'o hapo na bilioni kwa account.
Wachana na Nyong'o bwana.
Nasema hivi,
Bwana, Nyong'o hapa asiongee juu ya Nyong'o.
ODM agenda anaitwa agenda Ojienda, tupee huyo Ojienda nafasi Kisumu County akuwe governor, mambo iende mbele.
Tengeneze. Nyong'o amefanya nini? Nyong'o amefanya nini? Hiyo hakuna kwenda huko.
Mwisho,
Kwenda huko. Hata kama alikalia pesa hakuna.
ukiona umbwa inabweka, ukiona umbwa inabweka imepigwa.
Kuna kitu.
Umbwa ikibweka imepigwa.
Bwana Mosi kwa bwana bwana, huyu anaongea.
Anyang' Nyong'o, wewe ni mzee, kwenda nyumbani, kwenda nyumbani.
Uko na ujinga sana wewe. Kama upa kuna
Anyang' Nyong'o ni mzee, kwenda nyumbani.
bwana ni huku.
Bwana, niko na mizizi bwana, niko na mizizi.
Bwana Mosi kama wewe.